Eh bwana, vipi mko poa? Eh bwana, huyu mzee vipi? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kuna nini?
Baba, afadhali hata umekuja ndugu yangu. Ni ukweli kabisa. Nilikuwa natamani japo nipate faraja ya maneno yako.
Lete habari.
Yaani sijui nianzie wapi, lakini wacha nianze. Mke wangu nimemwacha. Nimeachana na Chioma. Yaani siamini kabisa kama sasa hivi siko na mke wangu.
Umeachana na Chioma, umeachana naye kivipi?
Nimempa talaka mke wangu. Asiko pamoja.
Ngapi mweze ngapi?
Ngapi?
Nimempa talaka mbili, talaka rejea. Nikiamini labda kuna kitu kwake kinaweza kikabadilika. Lakini
Kwa hiyo talaka hii unataka kuniambia ni kwamba ni kwa ajili ya Chioma ajipange, sina maana yake, ili ajue ni wapi amekosea aweze kujirekebisha.
ndio maana nilisema afadhali ulivyokuja. Yaani kiukweli kabisa umeingia katika mawazo yangu. Nasema tu ukweli kutoka katika moyo wangu kabisa. Bi Chioma nampenda. Yaani mke wangu nampenda, nampenda kuliko kitu kingine chochote. Maisha ambayo nimeishi na mke wangu, yaani kila wakati nayamisi, namisi mke wangu. Natamani Chioma harudi muda wowote. Kumpa talaka mke wangu si kwamba siipendi. Shida yangu yale malengo ninayotamani mimi kuyafika, pale ninapotaka mimi nifike, mke wangu afiki, na najaribu kukaa naye chini kila siku kumwambia, lakini hakuna kinachoendelea. Sasa nimejaribu japo kwa hili kulifanya kwake, na hata kumuolea mke mwingine ajifunze na kile ambacho anaona kabisa mimi ananikosea, ili aje kufika pale ninapotaka mimi afike.
Acha kumpamba. Huyu kafanya jambo la kipuuzi. Nakwambia kabisa, lazima tuambiane ukweli. Sasa kama mwanamke unampenda kiasi hicho, kwa nini unampa talaka?
Nawanda, kuna vitu vingine mjaribu kufikiria kabla hujazungumza.
Hapana, na riski. Kama mtu unampenda, unampaje talaka? Haya, umemwacha. Akienda kuolewa na mtu mwingine.
Nando sije kusema maneno kama
Kwa sababu inatokea. Kwani mwanaume uko wewe peke yako duniani hapa? Wapo wenye hela, ma handsome, wana muonekano kuliko wewe. Unampa talaka.